Taita Taveta hoye! Mwatate hoye! Voi hoye! Wanasema hayawi hayawi, ni leo ama si leo bwana? Basi mnaweza kuketi wale mko na viti, asanteni sana. Mimi kwanza nataka niwashukuru sana wananchi wa hapa Voi, Taveta, Taita Taveta kwa kutukaribisha leo hapa kwa mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Leo mimi nimefika hapa Taita Taveta County kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Ati ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Sasa sikizeni bwana, mimi nimefika hapa Taita Taveta leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Taita Taveta County. Mimi niliwaeleza wananchi wa Taita Taveta County ya kwamba ile siasa ya zamani, siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila na chuki, tutamalizana ya uongozi. Nimefika kufanya inspection ya ile barabara mliniuliza ya kutoka Mto Mwagodi kwenda Msao. Leo nilikuwa Msao mimi mwenyewe kuangalia ile barabara, na hiyo barabara imefika Msao, sasa inaelekea Dawida, alafu itafika Mbale, Wundanyi mpaka Bura. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Taita Taveta, hiyo barabara kilomita 55 nitaikamilisha by March next year, na hiyo barabara itasaidia wananchi wa hapa kusonga mbele. Nilikuwa hapa mwaka uliopita, nikakuja nikaanzisha barabara ya kutoka Loitoktok kwenda mpaka Njukini iende mpaka Taveta. Hiyo barabara kilomita 67. Mliuliza serikali ya Jomo, mkauliza serikali ya Moi, mkauliza ya Kibaki na Uhuru. Leo hiyo barabara kilomita 20 tayari tumetandika lami, imebaki kilomita 40, itakamilika by March next year. Taveta, Taita Taveta hoye! Mulinieleza nijenge barabara ya kutoka pale Taveta kwenda Eldoro. Hiyo barabara ya Taita Taveta kwenda Eldoro imekamilika. Bwana, sio kama tunaelewana, tuko pamoja. Muliniambia vile vile nijenge barabara ya kutoka Ses kwenda Rekeke kwenda mpaka Lake Jipe. Nikiongea na nyinyi, hiyo barabara tayari ilianza, almost 30% is constructed, na tunasonga tukisonga. Tuendelee ama tuendelee? Muliniuliza vile vile ya kwamba kuna barabara mumeulizia serikali zote, barabara ya kutoka hapa Voi, hapa mahali inaitwa Kasarani, si ndio? Kwenda mpaka Sagala. Mbona mnasahau nyinyi? Ala, hiyo barabara kwenda mpaka Sagala, si ndio? Inapitia mahali inaitwa Kanyanga, kwani hamjui? Pale Gambi pia mnajua hiyo mahali inaitwa Gambi hapo mahali hiyo barabara inapitia. Sasa sikizeni bwana, muliniuliza mwaka uliopita, huyu gavana akakuja akanitafuta, huyu mama county akanitafuta, huyu mbunge wenu Chome akanitafuta. Leo nasimama hapa mbele yenu kwamba jana tulitangaza hiyo barabara, tutaweka kandarasi, already we have advertised, tumetafuta pesa yake, na kabla ya miezi miwili ijayo tutaanzisha ujenzi wa hiyo barabara ili tutimize mahitaji yenu na matakwa yenu.
Taita Taveta hoye! Vile vile kuna barabara ingine muliniuliza kutoka Maungu. Ni kweli ama namna gani bwana? Hiyo barabara ya kutoka Maungu kwenda Kasigau. Hiyo barabara jana, yesterday, tumetangaza kandarasi ya kujenga hiyo barabara kwa sababu tumekubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya barabara za taifa letu la Kenya, kila sehemu ya Kenya iwe katika mipango yetu. And that is why I want to assure the people of Taita Taveta County that the plan that we have for the nation includes the plan we have for Taita Taveta County. Tunaelewana jameni? Mimi vile vile nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya hii reli yenu. Nyinyi mnajua nilisema ya kwamba we must connect our country and our neighboring countries on the rail. Juzi nilikuwa kule Naivasha kusukuma reli ambayo tulifikisha pale ya standard gauge iende Kisumu, iende Malaba, iungane na Uganda, iende kule Kampala mpaka ifike Kasese pale katika boda yetu ama boda ya Uganda na DRC. Hiyo ilikuwa mwezi uliopita, last month. Mwezi huu nimekuja hapa kwenu kwa sababu tulikuwa na reli ambayo ilikuwa inabeba watu na mizigo kutoka hapa Voi kwenda Mwatate kwenda Maktau mpaka ifike kule Taveta na iungane na reli ya kwenda Tanzania mpaka iungane na Tanga na Moshi na Arusha, alafu baadaye iende Singida mpaka ifike Bujumbura. Mnanielewa jameni? Sasa sikizeni, serikali ya Kenya tumetoa shilingi bilioni 5.5 kujenga hii reli upya. Ndio hiyo reli ambayo ilikuwa imesambaratika tuweze kutumia kwa mara nyingine tena kubeba mizigo na pia kubeba abiria. Na ya muhimu zaidi ni kwamba wakati nilikuja hapa Voi, mliniambia ile facility ilipelekwa kule ya dry port ambayo ilikuwa imepelekwa Naivasha, mkaniambia hiyo ilikuwa ingejengwa hapa Voi. Sasa sikizeni bwana, hiyo facility ya dry port ambayo ilienda Naivasha, sasa nimesema mjengewe ingine hapa Voi vile vile. Katika hii kandarasi ya kujenga hii reli pia tumeweka kandarasi ya kujenga dry port hapa Voi, vile mimi niliwaahidi wakati nilikuja kuomba kura zenu. That dry port is going to be built and all these facilities will be complete by April next year, because we want to make Voi a hub for logistics to make sure that ile goods inatoka kule Tanzania inakuja inapangiwa hapa Voi, ile inatoka Mombasa inakuja kupangiwa hapa Voi, ile inatoka hinterland kutoka huko inakuja kupangiwa hapa Voi. Vijana wa Voi wapate ajira, Voi ipatikane biashara, uchumi inawiri, tajiri tujenge, Voi iweze kusonga mbele. Voi hoye! Voi hoye! Taita Taveta hoye! Pia nataka watu wa pale Mwatate mjue, katika kutengeneza hii reli pia tutawawekea kifaa pale Mwatate. Watu wa Maktau, mnajua pale Maktau tuko na sehemu kubwa ya mambo ya utalii pia, na hapo tumejenga facility. Na vile vile kule Taveta tutaweka facility ambayo itasaidia kuunganisha mizigo ambayo inatoka kwa reli pamoja na ile inatoka kwa barabara, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunarahisisha usafiri, tunaweka bei ya chini, ndio biashara yetu, kilimo yetu na mambo yale ambayo yanahitajika yaweze kutendeka. Na wauliza ndugu zangu watu wa Voi, mimi nimefika hapa tena, nyinyi mnanielewa? Mimi sijakuja hapa utalii, na mimi sijakuja hapa matembezi, nimekuja hapa kazini. Nyinyi mnanielewa bana? Pia mimi nimefika hapa Voi kwa sababu mnajua mambo ya michezo, vijana wetu is front and center of the development of our nation. And because Kenya is a great sporting nation, niliamua ya kwamba wakati tunajenga stadium kubwa Nairobi ya Talanta, pia tujenge stadium kubwa hapa Voi. Leo mimi naenda kuanzisha ujenzi wa stadium kubwa hapa Voi ya milioni 950 yenye itaketi watu 10,000. Wananchi wa hapa wawe na stadium mahali michezo inaweza kuendelea, mahali mikutano inaweza kuendelea, na mahali facilities ama activities zingine zinaweza kuendelea hapa Voi. Pia mimi nimefika hapa kwa sababu tulikubaliana na wafanyabiashara, hasa wale wafanyabiashara wadogo wadogo, ya kwamba wakati tunapanga sehemu za biashara, pia kina mama mboga tuwapangie masoko ya sawasawa. Leo mimi naenda kuanzisha soko kubwa ambayo tayari mwanakandarasi alifika hapa miezi miwili iliyopita. Soko ya shilingi milioni 300, a modern market in the heart of Voi town, so that our business people can have an environment where they can do their business. Our traders, our farmers can have facilities. Na hiyo soko itakuwa na cold room, itakuwa na storage, itakuwa na mahali ya kuuzia bidhaa zetu, na itatusaidia kuokoa zile bidhaa ambazo zinaenda sokoni zinaharibika. Sasa tutakuwa na cold room. Our fresh produce will no longer go to waste because now we will have a market that has a cold room facility to protect post-harvest losses of our products. Voi hoye! Taita Taveta hoye! Hiyo ndio kazi nimekujia leo, lakini bado kuna kazi ingine nyingi. Mimi nitarudi hapa tena na tena na tena mpaka Taita Taveta ibadilike. And that is the commitment I made to the people of Taita Taveta County. Watu wa Taita Taveta, mimi nawauliza jameni, mnataka tuendelee na kazi ama mnataka watuletee sarakasi wale? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee, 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 tuendelee. Mimi niko hapo kazini. Tunaelewana? Mimi niko hapo kwa kazi. Na tumekubaliana na hawa viongozi wenu wote. Mimi nimekubaliana na gavana wenu Mheshimiwa wa Kujaa, huyu Mwadime, mtu wa kujaza, si ndio? Tumekubaliana na yeye ya kwamba kazi kwanza, siasa baadaye. Ati kazi kwanza, ati kazi kwanza. Wale sarakasi na fitina na mambo ya matusi na ukabila na mambo ya chuki wasituletee. Sisi tuko kazini, tunataka kubadilisha taifa letu la Kenya. Watu wa Taita Taveta, tunaelewana? Na mimi naheshimu viongozi wote, na mimi nataka nimweleze kila kiongozi, wachana na fitina bwana, wachana na matusi, wachana na kuitana majina. Ambia hawa wananchi wa Kenya maono yako, tuambie ajenda yako, Tuambie sera yako, tuambie mpango yako. Wachana na matusi, wachana na ukabila, wachana na chuki, wachana na kubagua wengine. Sisi tunataka Kenya moja, kwa sababu umoja ni nini? Ati umoja ni nini? Wangapi wanasema tuwe wamoja jameni? Wangapi wanasema tuwe wamoja? Na ndio mimi nimesema hivi, mimi nimetengeneza serikali ya broad based makusudi. It was not by accident. It was not by default. We created the broad-based government so that we can bring all the people of Kenya together. Because in unity we can succeed. And unity is strength. Mimi nawauliza, najua mwaka wa 2022 hapa tulipiga kura upande huu na upande ule. Ni kweli ama si kweli? Lakini neno la Mungu linatuambia mahali kuna umoja, Mungu anaamurisha baraka. Na wauliza watu wa Taita Taveta County, tuungane tusiungane bwana? Tuungane tutengane? Wangapi wanasema tuungane bwana? Tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo, kwa sababu ya masaa, mimi bado niko na mambo ya kwenda kuanzisha stadium. Mimi bado niko na maneno ya kwenda kuanzisha market. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu wa Taita Taveta County, mimi tutatembea pamoja na nyinyi sambamba. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba nikiwa rais kiongozi wa taifa letu la Kenya, kazi yangu, Mungu anijalie, ni kuwaunganisha Wakenya wote pamoja. Tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane, kwa sababu tukisimama pamoja tutapata baraka ya Mungu, tutakuwa na nguvu na Kenya itasonga mbele. Kenya hii, ndugu zangu, haiwezi kubadilishwa kwa siasa ya bure, mambo ya matusi, mambo ya majina, mambo ya ukabila. Haya ni mambo ambayo hayana nafasi katika taifa letu la Kenya. Na kiongozi yeyote mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu hafai katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli, my friends? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi niliona nisimame hapa nizungumze na nyinyi ndugu zangu watu wa Taita Taveta County, na tukubaliane ya kwamba tupange mambo ya maendeleo, Kenya iweze kusonga mbele. Tunakubaliana jameni? Kwa hivyo nyinyi watu wa Taita Taveta mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione watu wa